Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Shekhe, je, mwanamke mke mfano mke anaruhusiwa kumpa mumewe mahari ili akaoe mke mwingine?
Eh?
Mke, una mke mmoja.
Eh? Eh?
Je, mkeo anataka akupe mahari ukaoe mke wa pili,
Mbona hatujafika kwenye mlango wa ndoa sasa? Eh? Hatujafika kwenye mlango wa ndoa. Huyu bwana anauliza, je, mke mmoja anaweza kupa mahari mume wake ukaoe mke wa pili? Huyo sio mke, malaika huyo. Huyo mke vizuri. Eh? Mke tena akupe mahari ukaoe mke mwingine?
au mwanamke ambaye hujamuoa bado, au mwanamke ambaye hujamuoa bado anaruhusiwa akakupa pesa wewe ukaenda kumtolea mahari?
Eh? Eh? Sijakuelewa bado.
Au mwanamke ambaye bado hujamuoa anakwambia bwana, mimi nataka unioe, pesa kama ya mahari huna, pesa hii hapa kanitolee.
Eh. Eh. Sasa kama pesa anao yeye mwenyewe sasa. Sasa anakupa wewe alafu umpe nani tena? Yeye kama anataka wewe umuoe, yeye hana haja ya kukupa wewe hiyo pesa. Yeye akwambie njoo nyumbani, njoo unioe.
Basi
Khalas. Sasa hela inazunguka inakuja huko alafu tena inarudi kule kule. Vijana wa siku hizi wakina dada msiwape hela, ukimpa mahari anaenda kuoa mke mwingine, wewe anakuacha hapo hapo. Hakuna neno kama ametokea mtu namna hiyo, sawa, sheria ikatai. Sheria haikatai kwa sababu mahari ni haki ya yule muolewa, na muolewa anaweza akaangusha haki yake. Muolewa anaweza akaangusha haki yake, sio tatizo. Anayeolewa anaweza akaangusha haki yake, kwa sababu mahari ni manufaa. Inaweza kuwa mali au anaweza kuwa manufaa. Mtu anaweza akaolewa kwa kukufundisha wewe kul huwallah, lakini mtu haolewi kwa sababu ya mahari, eti mahari ni msahafu. Ha? Mtu anaolewa mahari Qur'ani, yani amfundishe mtu Qur'ani, kwa sababu kumfundisha mtu Qur'ani ndio manufaa. Sisi tumeelewana. Lakini kama umempa mtu msahafu hivi kusoma ajui, haimsaidii. Lakini kama amesema mahari yangu mimi nisomeshe Suratul Fatiha, sawa, inatosha kuwa mahari. Na mahari haiwezi kuwa vitu ambavyo sheria haihesabu kwamba ni mali. Kwa mfano, mahari haiwezi kuwa pombe, sawa? Yaani haiwezi kuwa mahari ya mtu pombe, wala mahari ya mtu haiwezi kuwa mbwa, kwa sababu hivi vyote si mali kwenye sheria, sawa? Mbwa sio mali, sisi tumeelewa? Wala mahari haiwezi kuwa sanamu. Yaani wewe una midoli ya kuuzia nguo duka, sasa ukitaka kunioa mimi niagizie midoli China, sio yale masanamu, sio mali. Sisi tumeelewana? Wala nguruwe haiwezi kuwa mahari ya mtu, sawa? Kwa hiyo kitu chochote ambacho sheria haikihesabu kuwa ni mali hakiwezi kuwa mahari, hakiwezi kuwa. Lakini kitu kingine ambacho nje ya hivyo ambavyo havikuhesabiwa, hakuna ukomo wa chini ya kiwango cha mahari, wala hakuna ukomo wa juu ya kiwango cha. Sasa tukifika kwenye huo mlango utasoma, utajua wewe una wake wangapi? Kama unatusumbua bwana, hata kuoa kwenyewe hujaoa, mimi natoka jasho hapa povu, kumbe kuoa bado bwana. Eh? Wakati Shekishi kafungisha hapa ndoa, anawatafuta mabachela wote, ulikuwa uko wapi? Eh? Ijumaa iliyopita.
kuna mdahalo kazini.
Eh? Kama kuna mtu kamwahidi eh? Inawezekana bwana, umeahidiwa shehe wangu.
Tulikuwa tuna katika maongezi ya kazini.
Inshallah tukifika mlango wa ndoa tena tutataka watu hasa wanaume pia tuwe makini sana kwenye mlango wa ndoa. Hauko mbali sana, hauko mbali sana. Tunasoma mlango huu wa zaka, sababu mlango wa somo tulisha usoma, tutawahama, tutaenda mlango wa haji. Ukitoka mlango wa haji tu ibada zimekwisha, tunaingia kwenye mambo ya kifamilia, inaanza ndoa. Inaanza ndoa. Sasa hapo kwenye ndoa ndio tunatakiwa tuwe makini. Kuna watu wanalipa mahari ovyo, kuna watu hawalipi mahari. Basi ili mradi tu watu wanaishi tu kwenye ndoa zao hivi. Kuna watu walishaachana kabisa, lakini bado wao wanajihesabu mke na mume, lakini kumbe kisheria hawana ndoa kabisa. Sasa ni mambo ya kuzingatia.